Na ndugu wa Tanzania, kwa jina naitwa Seif Dawa. Mimi ni mwigizaji wa filamu ya Giza la Moyo. Filamu yetu inapatikana YouTube kwa jina la Kijiko Talent. Tunaomba ndugu wa Tanzania musubscribe, mulike na kuangalia. Tunaomba sapoti yenu kwa ujumla, ndugu zetu. Bila sapoti yenu hatuwezi kufanya kazi. Tunaomba mtusapoti.
Niliona machozi kimya yakitiririka ndani ya nyumba tuliyoita salama. Sauti za maumivu zikafichwa na ukweli ukabaki nyuma. Giza la moyo halionekani, lakini linaumiza zaidi ya jeraha. Kilio cha ndani
Wewe unasuka suka nini hapa? Wewe mjinga nini? Kama unasikika yeye ndani.
Vunja roho taratibu. Giza, giza la moyo. Giza, giza la moyo. Giza, giza la moyo. Giza, giza la moyo. Ndani ya nyumba kuna giza la mateso. Babu kipofu analia kwa majonzi ya kesho, na mimi mdogo sijui nifanye nini, lakini maumivu, uchungu
Dada. Ah, dadangu, nawe tunakuacha mtume leo.
Ndio.
Ehe, vipi kwa mganga tunaenda lini?
Kiukweli kaka, bado sijampata.
Hi? Kuona fanya kitu bila uhakika?
Hapana kaka, sio kwamba nafanya kitu hakina uhakika. Mbona hili swala mimi alivalia njuga? Yaani hili swala nakuhakikishia kaka, mpaka nifanikiwe.
Unajua dada yangu, jambo jema siku zote linahitaji subira. Na ukitaka kufanya kitu, basi fanya kwa wakati.
Nalielewa kaka. Hivi unajua kwamba nimempangia nini we baba? Yaani nimempangia mambo mengi. Nakwambia hivi, yani safari siwezi kukubali.
Haya, wasema wewe acha tu. Mimi nimekuja kwa ajili yako, ila usiniangushe.
Mimi nakwambia kakaangu.
Kwa sababu wewe ukilegeza na mimi nitakuwa sina nguvu ya kukaza. Leo ukikaza na mimi nalipa nguvu ya kukaza. Wewe dada yangu, tukae kwenye mstari huu.
Moja.
Nadhani umenielewa.
Ndio.
Uende kule kwa babako mkubwa ujue anaendeleaje.
Lakini dada, mimi nimechoka sasa hivi, mpaka baadaye taenda.
Nenda sasa hivi, ukienda baadaye unaweza kukutana na ndugu zake kule.
Niliona machozi kimya yakitiririka ndani ya nyumba tuliyoita salama.
Sawa.
Sauti za maumivu zikafichwa na ukweli ukabaki nyuma. Giza la moyo halionekani, lakini linaumiza zaidi ya jeraha. Kilio cha ndani hakisikiki, Lakini kinavunja roho taratibu.
Karibu. Shikamoo.
Marahaba.
Nimekuja kumsalimia baba mkubwa, nimemkuta.
Wewe babako mkubwa anakaa humu?
Ndio.
Umewahi kumuona au?
Sijamuona, ndio maana nimekuuliza.
Kwani wewe nyie mwambia kama mpendwa? Hatuwapendi, naomba uondoke sasa hivi. Muone sura yake. Macho kama mjusi.
Niliona machozi kimya yakitiririka ndani ya nyumba tuliyoita salama. Sauti za maumivu zikafichwa na ukweli ukabaki nyuma. Giza la moyo halionekani, lakini
Na mke wangu huyo.
Na mke wangu huyo, muone mwanaume alivyokuwa malaya, kapauka usoni, hata haya hana kwa ajili ya kunengenekana nake.
Usiniambie hivyo.
Nisikwambie hivyo kuhusu nini?
Huku na kibaya.
Nikuulize wewe, unaitoka huku unaelekea huku unaenda?
Mimi nimetoka kazini, nimefika hadi pale nyumbani haupo. Wakanielekeza kwamba upo huko bondeni, ndio nimekufuata wewe.
Mimi nimetoka kazini, ulikuwa unanifuata mimi, unaenda kuonengeneka na malaya zako?
Nimekufuata wewe.
Nimekufuata wewe. Haya, au ni huyu. Mbona alivyopauka kule usoni, atwende huko.
Kilio cha ndani hakisikiki, lakini kinavunja roho taratibu. Ndani ya nyumba kuna giza la mateso.
Ndugu zangu, mimi nimewaita hapa kuna jambo nataka niwaeleze. Na jambo lenyewe kuhusu dada yangu. Tangia siku ile tumepanga mipango kwenda kwa mganga, hadi leo hujanipa rejesho lolote.
Kwani nimepata mganga kato?
Kutokana na uzoefu wangu na ucheshi wangu hapa mtaani, mganga alishampata na hata haipo mbali na hapa sasa.
Basi twende machilani kama nimempata.
Mjomba, kwenye swala la mganga, naomba tukienda kule usisahau swala la kuuza nini.
Wewe acha tamaa. Uze nyumba afu tutakaa
Sio na ndoa nyingine, lazima tutaenda.
Sasa hiyo mizozo yenu hiyo kwa hapa sasa hivi haitasaidia chochote. Kumbukeni tunavyozidi kukaa na muda nao unaenda. Kwanza cha muhimu ningefunga safari tukaelekea. Au dada yangu unasemaje?
Sawa. Twende, mimi niko tayari.
Wote jiandaa bana.
Tayari nishike.
Sawa,
Oh.
Niliona machozi kimya yakitiririka ndani ya nyumba tuliyoita salama, sauti za maumivu zikafichwa na ukweli ukabaki nyuma.
Baadhi ya shida zote tuishi huko. Kwa hiyo tunafika huko tu umesahau kitu, kama alikuwa umesahau nikumbuke kabisa kufika pale, na shida moja
Giza la moyo
Yaani mtoto baba mkwe, wifi,
tunakubali.
halionekani, lakini linaumiza zaidi ya jeraha.
yaani hawa watu siwezi kuwasahau katika maisha yangu.
Kilio cha ndani hakisikiki, lakini kinavunja roho taratibu. Giza, giza la moyo. Giza, giza la moyo. Giza, giza la moyo. Giza, giza la moyo. Ndani ya nyumba kuna giza la mateso. Babu kipofu analia kwa majonzi ya kesho, na mimi mdogo sijui nifanye nini, lakini maumivu uchungu vipo.
Sasa ndugu zangu, mganga wenu niliwaambia ndio huyo hapa. Yaani hapa kila kitu kinaisha. Ah, mganga sisi ndo tumekuja. Nadhani kila kitu dada yangu ataelezea.
Mganga, mimi nimekuja na mambo haya matatu. Mimi kuna watu wananisumbua. Mimi nataka waondoke kwenye ile nyumba. Sijui unanisaidiaje mganga?
Kwa kazi yao ufanye ya makali.
Makata.
Naona moyo wako umejaa kisa.
Bwana mganga.
Unataka tufanye
Mimi nataka waondoke kwenye ile nyumba.
Kazi yako. Kazi yako.
Mganga, ya kwako najua wetu hapa. Hakuna
Hapana.
Au unataka afe?
Yaani vyovyote mganga utakavyoweza, hata kufa.
Kufa. Nataka uwe binadamu zako.
Ndio.
Giza. Sio.
There.
Weza.
Seven.
Washa karibu.
Niliona machozi kimya yakitiririka ndani ya nyumba tuliyoita salama, sauti za maumivu
Weza.
Sio.
zikafichwa
Leo ni siku siwezi kufanya kazi yangu, hivyo nendeni mrudi hapa Jumamosi baada ya saa 7.
Lakini si itaenda vizuri kazi yangu mganga?
Nendeni.
Lakini mganga, huoni kama hadi Jumamosi siku zilikwenda?
Unanipangia?
Niliona machozi kimya yakitiririka ndani ya nyumba tuliyoita salama. Sauti za maumivu ndani ya nyumba, kuna giza la mateso. Babu kipofu analia kwa majonzi ya kesho, na mimi mdogo sijui nifanye nini, lakini maumivu, uchungu vipo moyoni. Mama wa nyumba, moyo wake kama jiwe, huruma kwake ni neno ambalo limekufa milele. Mama wa nyumba, moyo wake kama jiwe, huruma kwake ni neno ambalo limekufa milele.
Nani atavunja ukimya huu? Nani atasema ukweli huu? Kama sauti zimefungwa ndani, nani ataokoa roho hizi? Producer Kijiko Talent.